Baada ya waziri wa afya kaunti ya Bungoma Daktari Anthony Walela kuitaka serikali kuu kuingilia kati ili kufadhili serikali ya kaunti ya Bungoma na hela za kukidhi janga la Corona, hali hiyo imeibua hisia mseto kwa wakazi wa kaunti ya Bungoma. Kulingana na afisa mratibu wa Nehema Institute, Bwana Evans, amesema kuwa iwapo pesa hizo hazitaachiliwa kwa serikali ya kaunti ya Bungoma, shule za ubinafsi zitakuwa katika hatari kubwa, haswa ununuzi wa viyeyuzi ambavyo ni vya bei ghali.
Hii COVID ime affect institutions mingi, as being also part of the institutions zimekuwa affected. Like at the moment utapata hawa wanafunzi mambo na mask, maybe hawezi afford kuvaa mask kila siku ama pesa kupata hiyo pesa kuvaa hiyo mask daily. So napata pia itakuwa a bit challenging now that maybe the county government pia haina hiyo pesa kusaidia and all that. Pia naweza ongea kuhusu hizi sanitizers. Utapata sometimes pia inaweza kuwa very much expensive kwa institution because wanafunzi ni wengi, na pia utaangalia pia hiyo consumption rate ya hiyo sanitizer pia inakuwa juu kidogo pia.
As students or as an institution, we've also faced so many challenges. For example, funds you need to purchase the sanitizers, masks, not so many people can afford.
Vilevile ameungwa mkono na Daktari Yona Kundu wa hospitali ya Mission of Mercy ambaye amesema kuwa jinsi ugonjwa wa Corona unazidi kuongezeka, vivyo hivyo vituo vya kutengewa kwa siku 14 katika kaunti havitatosha, hivyo wanaathirika pakubwa.
My name is Yona Kundu. As a medical fraternity, we 100% rely on our government for government assistance so that we can meet the requirement of the patient. And this is what we call the COVID-19 pandemic. Actually, it caught everyone off guard. Even the government itself wasn't that well prepared that such like a thing will come to affect people in large number like this. But now we are in. The national government released some amount to devolution of county governments so that actually to contain the spread of this pandemic. But because of that, the high rate that the pandemic is moving and spreading, and having very few isolation centers in our county, so we find that some people actually, we have nowhere to run.
Aidha, ameisihi serikali kuu kuliwazia jambo hilo ili kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo katika kaunti ya Bungoma.
So maybe the urge ni if maybe kuna maybe institution zitasaidia pia ama kama government isaidie pia itakuwa tu ni sawa.
Habari za CGN, jina langu Asami Masi.